Simba Sport Club wanazidi kukua, Simba Sport Club wanazidi kupeta, Simba Sport Club wanazidi kuthibitisha kwamba wao ni level nyingine kabisa hapa Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na ya Kati. Sasa wameingia katika anga za dunia. Najua utakuwa unajiuliza Simba Sport Club inaongozaje? Imekuwaje namba moja duniani? Namba moja kwenye nini? Basi bana, usije ukashangaa, ni kweli kabisa Simba Sport Club imekuwa namba moja duniani katika kitu ambacho nitakusogezea hapa kupitia Dream Online TV. Mimi ni mwanamichezo wako Sports Lady Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Unaambiwa kwamba kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market, Simba Sports Club ndiyo klabu ambayo imeongoza duniani kwa ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kukua kwa kasi. Chama kubwa hili unaambiwa kwamba weka mbali ina watoto. Simba Sports tops global chart data collected by Transfer Market places Simba Sports Club Instagram page the fastest growing page for football clubs. We continue to pave the way for others to follow. Simba Mungu nguvu moja. Unapo kwamba this is another level, huo msemo hawajakosea kabisa. Huo msemo ni saizi yao. For sure Simba Sport Club wamejitahidi kwa asilimia kubwa. Nitaenda kukusomea chati kuanzia namba 10 mpaka namba 1, ambapo namba 1 Tanzania tumewakilishwa na Simba Sport Club kwa klabu ambazo zina grow up sana kwa 2020 ambayo tunaenda kuimaliza siku hii hapa ya leo. Bana, namba 10 ipo Lyon ambayo yenyewe ina followers milioni 1.8 ambapo imekuwa kwa asilimia 36 zaidi, lakini namba 9 ipo Crystal Palace yenye milioni 1.1 ambayo yenyewe imekuwa kwa asilimia 38 zaidi. Namba 8 ipo Tottenham ina milioni 9.5 lakini imeongezeka ama imekuwa zaidi kwa asilimia 39. Huku namba 7 iko Sevilla ambao ndo ma inspired wa Yanga kwa sasa hivi. Wenyewe bana wana milioni 1.1, lakini wamekuwa kwa asilimia 41 kutofautisha na siku zilizopita. Namba 6 ipo Kerala Blasters ina milioni 1.8 na imekuwa kwa asilimia 42 zaidi, lakini namba 5 ipo Johor Darul ina milioni 1.1 imekuwa kwa asilimia 42 zaidi, huku namba 4 ipo Inter. Inter yenyewe ina milioni 6.2 imekuwa kwa asilimia 47 zaidi, huku namba 3 ipo Leverkusen ina milioni 1.1 na imekuwa kwa asilimia 66 zaidi, huku namba 2 ipo Transfer Market ina milioni 3.9 imekuwa kwa asilimia 76 zaidi. Lakini namba 1 imeshikiliwa na wanyama, imeshikiliwa na mnyama mwenyewe kutokea TZ 255 Simba Sports Club ambayo yenyewe ina milioni 1.9 ikiwa inakimbilia milioni 2, lakini ime grow up kwa asilimia 89. Unaambiwa ni kithanga na nusu bana, asikwambie mtu. Simba Sport Club wanahitaji pongezi kubwa kwa kweli wanachokifanya. Wanaendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania zaidi na zaidi kwa kuwa sasa hivi hapa watu wakitazama chati hii hapa, kwa kuwa sio sisi Tanzania tumetoa, imetolewa na Transfer Market. Kwa hivyo ni mtandao mkubwa sana huo. Kwa hivyo sasa hivi kila mmoja ataanza kuichunguza na kuifuatilia zaidi. Simba Sport Club ni nani? Simba Sport Club ni klabu ambayo inatokea wapi? Kwa hivyo Simba Sport Club wameendelea kutisha kinoma noma ama nini? Mimi nitoe tu kongole kwa klabu yetu kutokea Tanzania. Sijasema kwamba mimi naishabikia Simba, la asha, lakini sasa hivi ninajimwambafai kwa kuwa ni klabu kutokea Tanzania. Sijaona timu yoyote hapa kutokea labda Afrika wapi wapi, yani ukiziangalia asilimia kubwa katika ili chati ni timu za Uingereza huko, lakini Simba Sport Club kutokea hapa Tanzania ambapo ni Afrika, tunaonekana tupo nyuma kama mikia, lakini no, Simba Sport Club imetuwakilisha kwa uzuri, kwa kuwa sasa hivi kila mtu akilitazama chati hili atatamani kujua hiyo timu inatokea nchi gani, hiyo timu ipoje, na ikitazama kweli ni timu ambayo imechukua ubingwa mara tatu mfululizo, ni timu ambayo inashiriki michuano ya kimataifa, ni timu ambayo ina vikombe vingi, yani.
Wakifuatilia kwa kweli itakuwa ni beta beta zaidi kwa upande wa Simba, itazidi kukua na ninaamini followers wenyewe watazidi kuongezeka na 2021 nadhani itaendelea kushika kasi kwa asilimia kubwa zaidi ya 99. Mimi nasema hivyo. Hebu dropisha comment yako hapo chini uipe kongole za kutosha Simba Sport Club kwa kitu ambacho wameendelea kukifanya. Hii hapa ni Dream Online TV, sauti uliosikia ni mwanamichezo wako Sports Lady, ukiniita Rehema Hamisi utakuwa haujakosea. Hebu tukacheki maoni ya wadau kwamba wenyewe wana mtazamo gani kwa kitu kama hichi hapa. Bwana, yani comment ya kwanza tu nimeshaiona, nimeshaona huyu atakuwa anatokea upande gani. Huyu hapa anasema kwamba nyinyi mnanunua akaunti za watu na kuongeza kwenu, mbona lishajulikana hilo, ila pia mnashindwa kupata faida ya masoko kupitia followers wenu, na hii ni kwa sababu ya umbumbumbu. Utakuwa ushaelewa huyu anatokea upande gani. Lakini huyu anasema kwamba kuna mijitu itakuja kubishana na tafiti. Lakini mwingine anasema kwamba ongezeni huko, sisi tunaongoza ligi. Lakini huyu hapa anasema kwamba mwambieni Mo aweke bilioni 20 kwenye akaunti. Lakini huyu hapa anasema sasa kwa nini wasingeweka picha ya Onyango hapo, wanaweka ya Son? Wameona picha za mikia zitawachafulia peji yao. Lakini huyu hapa anasema kwamba hatuna haja ya kuwa na msemaji wa klabu, maana peji zetu tu ni wasemaji tosha, tuweke zaidi kwenye social network ili kuendana na ulimwengu. Lakini huyu hapa anasema kwamba je, kama timu kuna faida yoyote kimapato? As yes, inawezekana. Lakini huyu hapa anasema kwamba kamba. Lakini huyu mwingine anasema kwamba sisi Yanga ni wangapi? Haya bwana, huyu hapa anasema kwamba weka mbali na watoto. Huyu yeye anasema kwamba admin kama admin. Tunaamini kwamba Rabin anahitaji pongezi kubwa sana kwa kitu ambacho anaendelea kukifanya. Lakini huyu hapa anasema the best team. Huyu hapa anasema kwamba Simba kama Simba. Huyu anasema Simba to the world. Huyu hapa anasema kwamba tutolee ujinga. Haya bwana. Huyu hapa anasema kwamba na ndo wajue sisi si wa hapa hapa kama wao na safari zao za mikoa. Lakini huyu hapa anasema kwamba kuna watu watabisha Simba hii aisee inafanya vizuri kila idara. Huyu hapa anasema hii ndo maana halisi ya next level. Lakini huyu hapa anasema kwamba mpaka 2021 iishe tutakuwa worldwide. Huyu hapa anasema kwamba tumuulize siri basi. Lakini huyu hapa anasema kwamba please follow. Haya basi. Huyu hapa anasema kwamba sisi Utopolo tupo nafasi ya ngapi? Wanataka kujua kwamba Yanga wenyewe wako nafasi ya ngapi. Lakini huyo hapa anasema kwamba chama kubwa, huyo hapa anasema na bado hiyo ni trailer, movie linakuja. Lakini huyo hapa anasema kwamba weka mbali na watoto. Huyo hapa anasema kwamba mfukuzeni kwanza kishingo ndo mtueleze mengine. Huyo anasema kwamba have a look on the haya bana. Huyo hapa anasema kwamba uto hapo hapo napo watabishana maana akili zao zimekalia. Haya basi, huyu hapa anasema kwamba nilijua basi mmepewa hela, kumbe followers Simba sasa hivi achana na followers, macho iwe na platinum. Lakini huyu hapa anasema kwamba kuna mjinga atapinga na wakati kila siku ana kazi ya kupeleka abiria Tandika akitokea rangi tatu, sijataja mtu hapo. Bana, watu wamefunguka maoni mbalimbali ya wadau na mimi naweza kutia nukta hapo, lakini bado gemu ya Yanga pamoja na Tanzania Prison inaendelea huku Yanga bado wakiwa nyuma kwa bao 1-0. Tukutane tena katika stories zinazofuata. Mimi ni Sports Lady Rehema Hamis na hii hapa ni Dream Online TV, tunakuambia we live we love.